Nafikiri sisi Simba tuna mechi rahisi na usipoingilia Kagera, si kila mechi yetu sisi kwetu inakuwa ni ngumu, kwa sababu ili uwe bingwa inabidi umfunge bingwa, kwa sababu kwa hiyo sisi tunakutana na mechi ngumu sana. Kwa hiyo sio Kagera tu, kwa hiyo sisi tunajua kila game inakuwa mbele yetu sisi ni finali na kila timu inakuja kucheza ili iweze kumfunga bingwa. Kwa hiyo tunajipanga kwa hali yoyote kwa kuweza kupambana na upinzani wa namna hiyo kwenye mpira. Asante. Kwanza nimshukuru Mungu tuliweza kufika salama jana, japokuwa tumekuwa na changamoto kidogo za baadhi ya wachezaji. Nafikiri karibuni robo tatu wachezaji wamekuwa wakiumwa mafua, kifua na homa za hapa na hapa, sijui kutokana na hali ya hewa sijui na nini, lakini na baadhi ya watu wa benchi la ufundi. Kwa hiyo nafikiri ndio changamoto ambayo tunayo mpaka sasa hivi, lakini tunashukuru kwa kuweza kufika salama Bukoba jana. Nafikiri kama nilivyokuambia tuna changamoto ya baadhi ya wachezaji karibuni robo tatu wakiwa wanaumwa mafua, vifua na homa. Kwa hiyo tumeacha madaktari wakiwa wanafanya kazi yao na kuweza kujua baadaye itakuwaje kwa ajili ya mechi ya kesho, lakini mpaka sasa hivi bado tuna changamoto kubwa sana ya wachezaji kuumwa. Unaona nimeamka tu kuja kwenye press, lakini na mimi vile vile hali yangu haiko vizuri, kifua, mafua na homa imekuwa zikitukabili sana. Sasa hii hali ndio wako karibu robo tatu ya wachezaji. Kwa hiyo nafikiri madaktari wako wanaendelea kufanya vipimo na baadaye tutajua ni nini tatizo ambalo limetukabili katika kambi yetu. Tuna majeruhi zaidi ya Mugalu na Kanuti, lakini kitu ambacho kime na nini kama nilivyokuambia tu ni hizo homa, vifua na mafua ndio ambavyo vinatupa mashaka zaidi katika kambi yetu sasa hivi.